Nukta 110, wa al-arkanu alqawliyatu min almadhkurat. Tuliposoma huku nyuma kote kuna nguzo za kimaneno zilizotajwa katika swala. Kuna nguzo arkan, na arkan ni ile ambayo yatimiza swala, imo ndani ya swala. Wal arkanu alqawliyatu min almadhkurat, na nguzo za kikauli za kimaneno zilizotajwa, ya kwanza ni takbiratul ihram. Ifahamike kwamba takbiratul ihram ni nguzo katika nguzo za swala. Ya pili, wa qira'atul fatihati ala ghairi ma'mumi, kusoma suratul Fatiha kwa asiyekuwa maamuma, pia nayo hii ni nguzo. Akiwa maamuma ni mahallu, jazakallah, mahallu al-ikhtilaf. Kuna ikhtilafu za wanawachuoni kwamba je, ni wajibu na yeye aisome suratul Fatiha au anabebewa na imam? Sawa. Kwa hiyo kuna ikhtilafu mbele ya wanawachuoni. Hata Sheikh Albani anaonelea kwamba hakuna moja kwa moja, hakuna kusoma, lakini wengine wanasema ipo kusoma suratul Fatiha. Kwa ni khilafu zipo za wanawachuoni, lakini masaili ya khilafu al-mawsu'a. Sawa. At-tashahhud al-akhir, tashahhud ya mwisho nayo ni katika arkanu al-qawliya. Wa assalam, na salam pia nayo ni nguzo katika nguzo za sala za kauli. Wa baqi af'aliha, na baki ya vitendo vyake, arkanun fi'liya, ni nguzo za kimatendo. Kwa tukizihesabu nguzo za sala, ikhtalafa alulama an adadi arkani as-sala. Hebu tuzitaje ambazo tunazijua sisi kwa haraka haraka. Naam, alqiyam, lakini ma'a alqudra, jazakumullahu khairan, kwa sababu asiyeweza si lazima kusimama. Naam, takbiratul ihram, qira'atul fatiha, الركوع, الاعتدال, السجود, sijasikia, raf'u minhu, jalsa baina sajadatayn, zimeisha, tumaanina fi jami'i al-af'al, التشهد الأخير, الصلاة على النبي مع اختلاف الصلاة على النبي في القول الراجح نجوزه sawa. طيب بي. نعم، السلام، الترتيب. Sawa. Haya, jazakumullahu khaira. Arkanu fi'liya, illa isipokuwa zilizobakia ambazo nimezitaja ni nguzo za kimatendo, isipokuwa at-tashahuda al-awwala, tashahudi ya kwanza sio nguzo ya swala, bal fa innahu min wajibati as-sala, ni katika mambo ya wajibu wa swala, lakini sio rukunu ya swala. Baadaye mtatoa tofauti nyinyi, kwa nini hiyo wajibati ina tofauti gani na ar-rukun. Haya, watakbirati ghaira takbirati al-ihram, na takbira zilizobakia isiyokuwa takbira al-ihram ambao huitwa takbiratu al-intiqalat, takbira za viondoko, min al-qiyami ila ar-ruku', min al-i'tidal ila as-sujud, min as-sujud ila raf'i min, wa hakadha. Wa huwa qawla subhana rabbiyal azim fi ar-ruku', neno subhana rabbiyal azim katika rukuu ni wajib nayo. Wa subhana rabbiyal a'la marratan fi sujud, na subhana rabbiyal a'la katika sujud ni wajib. Wa rabbi ighfir li, yani wa qawla rabbi ighfir li baina as-sajdatayn marratan marratan, mara moja moja. Wama zada fa huwa masnunun, kizidisha ni masnun.
Wa qawla sami'a Allahu liman hamidahu lilimami walmunfarid, wajib ni kwa imam na anayeswali peke yake. Wa rabbana lakal hamdu likulli, kwa kila mmoja. Hizi ni wajibu za swala, ni wajibu wa swala. Fahadhihi alwajibatu tasqutu bisahwi, wajibu hizi za swala hudondoka kwa kusahau. Anakusudia ikiwa hukusema ile sehemu husika au hukufanya ile sehemu inatakikana ufanye, ukaondoka sehemu ile, ukakumbuka ushaingia katika sehemu nyingine, hutorejea kule, hutorejea kule. Mathalan, hujakaa tashahudi ya kwanza ambayo ni wajibu, hukukumbuka mpaka ulipokuwa ushasimama kwa ajili ya raka nyingine, ukakumbuka mimi nitakikana nikae tashahudi ya kwanza, usirudi kwa sababu inadondoka kwa kusahau. Sawa. Wayajburuha sujuduhu sahwa, na huunganishwa na sujudi yake ya kusahau, yani sujudu sahwi. Wakadhalika biljahli, na kadhalika ikiwa kwa kutokujua pia hudondoka wajibu wake. Wal arkanu, lakini nguzo la tasqutu sahwa, nguzo haidondoki kwa kusahau, wala jahla, wala kwa kutokujua, wala amda, wala kwa maksudi. Yani umesujudu mara moja, sawa, ukainuka raka ya kwanza umesujudu mara moja ukainuka, ushasimama na kukumbuka kama mimi sijasujudu, sema ndo basi tena ile ishamalizika. Hapana, haipo hiyo. Na utaratibu wake wa kuja kuleta maelezo yake. Walbaqi sunanu aqwalin wa af'alin mukammilun lis-sala, na baki ya matendo mengine yasiyotajwa hapa katika kauli, katika matendo, ni katika mukammilu lis-sala, yanokamilisha swala. Kwa hiyo wad'u al-yadaini ala as-sadri laysa birukni wa laysa biwajib, watu wasigombane katika hili, katika sunna muakkada, sawa, lakini si katika halibatilishi swala. Si nimeeleweka? Haibatilishi swala, sijanyosha kidole, haibatilishi swala. Sasa utagombana mpaka kwenye kutikisa siku ile, mpaka kutikisa utagombana. Hivi hakubatilishi swala na nyinginezo. Sunna mnazijua au mzitaja mwenyewe? Dhammu al-asabi' katika sujud, dhammu al-asabi' ni katika sunna, sawa, hivi katika sujud dhammu al-asabi' wa raf'u al-yadayn 'inda takbirati al-ihram, kadhalika 'inda ar-ruku' wa raf'u min ar-ruku' wa hakadha raf'u al-yadayn. Katika sunna vile vile al-istiftah, dua ya al-istiftah, wad'uhuma ala as-sadr, al-isti'adha والدعاء بعد التشهد الأخير. Kuna wapo wanachuoni wasema ile dua Allahumma inni a'udhu bika min adhabi al-qabr, min adhabi jahannam, wa min fitnati al-mahya wal mamat, wa min fitnati al-masih ad-dajjal ni wajib, lakini kauli hii si sawa, sio wajib. Lakini mbele Hanabila wao wanasema baadhi yao ni wajib, haibatilishi sala. Hayo ni ma sunan: dhammu al-asabi' wa raf'u al-yadayn wa wad'uhuma 'ala as-sadri wa al-istiftah wal-isti'adha wad-du'a ba'da at-tashahhud al-akhir. Wa min al-arkan, na katika nguzo za sala metaja at-tumaninatu fi jami'i arkaniha. Tumaanina katika nguzo zote, yani utulivu. Unaporukuu basi tulia katika rukuu yako, Unapoinuka ukasimama kutoka kwenye rukuu, tulia. Unaposujudu, tulia. Baina sajidataini, tulia. Vitulizo hivi yatakikana usivikate, ni katika ruknun min arkani sala. Kwa maana hivi kikosekana vitulizo, swala hufanya nini? Hubatilika. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قمت إلى الصلاة فأسبغ الوضوء، يعني إذا أردت أن تصلي، unapotaka kusali basi chukua udhu, jieneze udhu. Thumma istaqbil alqibla, kisha elekea qibla, sharti sio? Fakabbir, kisha leta takbira. Thumma qara ma tayassara ma'aka min alquran, kisha soma kinachokupesikia kwenye Qur'an. Thumma rka', kisha rukuu, hatta tatma'inna raki'a, mpaka unapotulia kwenye rukuu. Thumma rafa', kisha inuka, hatta ta'tadila qa'ima, mpaka ulingane sawa kwenye kisimamo. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka utulie katika sijida. Thumma rafa', kisha inuka, hatta tatma'inna jalisa, mpaka utulie katika kikao. Thumma sujud, kisha sujudu, hatta tatma'inna sajida, mpaka utulie katika sijida. Thumma fa'al dhalika fi salatika kulliha, kisha fanya hivyo hivyo katika sala yako yote. Muttafaqun alayhi. Ndo asili ya tumanina imepatikana katika hadithi hii ya kutulia katika sala yako, nukta baada ya nukta nyingine. Lakini khilafu zimekuja. Al-Ahnaf wao wanasema inna tumanina laysat wajiba wa laysat ruknun bal yaj'alunaha mustahabba. Al-Ahnaf, sisi tunasema hapana, tumanina ni ruknun. Kwa nini? والنبي صلى الله عليه وسلم أبطل صلاة المسيء, alibatilisha sala yule aliyefanya vibaya, alladhi la yatma'annu fi salati wa qala la irji' fasalli fa innaka lam tusalli, rejea ukasali tena sababu wewe hujasali. Ingelikuwa ni sunna mustahabba asingelimwambia hujaswali, kamwambia tu siku ya pili swali vizuri, swala yako ndio. Kamwambia hujaswali, kwa maana abtala salatahu, amebatilisha kwa kunini? Adamu au faqdu al-tumanina fa abtala salata. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni wajib, bali ni katika nguzo miongoni mwa nguzo za swala. Nataka nimalize hii sababu ni maelezo tu hapa. Waqala sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nasali. Muttafaqun alayhi. فإذا فرغ من صلاته استغفر ثلاثة: أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. ومن زاد على ذلك فقد أحدث, amezusha au sio? Ni tatu tu. Sasa cha Mungu wako tatu tu basi zatosha. وقال اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Ewe Allah, anta salam, wewe ndio mwenye jina la salam, assalam jina lako, wa minka salam, na kutoka kwako ndiyo kuna salam. Tabarakta ya dhal jalali wal ikram, utukufu na khairi ni zako wewe Allah, ya dhal jalali wal ikram, ewe mwenye utukufu na ikram. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika la, hakuna mshirika kwake, lahul mulku wa lahul hamdu, kwake Allah kuna ufalme na himdi, wa huwa ala kulli shay'in qadir, jua kila kitu ni muweza. La ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wala na'budu illa iyyah, na wala hatuna tunayemwabudu isipokuwa yeye. Lahu ni'ma, kwake kuna neema, walahu alfadlu, na kwake Allah kuna ziada ya fadhila, walahu thanau alhasan, na kwake Allah kuna sifa njema. La ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, mukhlisina lahu ad-din, hali ya kupwekesha kwake dini, wala ukariha alkafirun, hata kama watachukia makafiri.
Subhanallah walhamdulillah wallahu akbar 33. Hii kuna kaifiyati zake zimekuja mara 10, 11, 25, 30. Na martaba zake za kuleta hizi tasbihat wanataja wanawachuoni, a'la almartaba wa asahhuha, na sahihi zaidi ni kuleta kwa vidole subhanallah hivi. Kadhalika ina kaifi, ina pia martaba, kuna kusema subhanallah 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 mara 33, alhamdulillah alhamdulillah 33, Allahu akbar 33, au subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, wa hadha afdal. Subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah. Hii martaba ya kwanza kwa kufanya hivi. Martaba ya pili ndo kwa ambao wengi ya watu wanafanya hivi, sio? Kimartaba a'la ni hii kwa vidole haswa. Kadhalika wainua sauti kidogo, sio kimoyomoyo, kuanzia astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Wapembeni yako walau wanasikia unasema nini, wapembeni yako. Hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma kutoka kwa hadithi Bukhari na Muslim kwenye Umdatul Ahkam, hadithi ipo kwamba alikuwa akiinua sauti yeye, anajua sababu Ibn Abbas, tunajua kwamba swala imemaliza kwa tasbihi zao, sababu alikuwa mdogo Abdullah bin Abbas. Kwa subhanallah alhamdulillah, pembeni yako anasikia unasema nini. Astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya dha jalali wal ikram, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-mulk, mpaka mwisho. Zipo nyingi, kile kataja baadhi, zipo nyingi. Subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah, wa pembeni anasikia. Hii ndio sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwa pamoja, hapana, lakini pembeni yako anasikia. Wayakulna, anasema baada 33 hizo zitakuwa ni 99, au sio? 33 subhanallah alhamdulillah Allahu akbar itakuwa ni 99. ويقول لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير تمام المئة، أنا كاملisha 100. Kwa hiyo itakuwa amesema tasbihi mara 100. 99 ni subhanallah alhamdulillah Allahu akbar na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, ikawa nakamilisha 100. Na kuna la ilaha illa Allah mpaka mwisho kwa alfajiri mara 10 mbali. Sawa, ukirejea kwenye vitabu vya adhkari utakuta utaratibu ule wa adhkari, adhkaru baada as-sala, adhkar kadha kadha kadha. Inatakikana Muislam adumu na hayo ili kuweza kulea moyo wake katika kufungamana na Allah subhanahu wa ta'ala. Warawatibu almuakkadatu at-tabi'atu lilmaktubati 20, na sunna za rawatib zilizotiliwa mkazo zenye kuifuata swala ya faradhi ni 10. Kuna sunna za rawatib zenye kufuata swala za faradhi zipo 10, ndio muakkada. Nyingine zipo lakini muakkada ni 10. Wa hiya almadhkuratu fi hadithi Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala hafidhtu, anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, nilihifadhi mimi an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 10 rak'at, kwa maana nimehifadhi mimi swala za sunna 10, rak'atayn qabla adh-dhuhri wa rak'atayn ba'daha wa rak'atayn ba'da al-maghribi fi baytihi wa rak'atayn ba'da al-isha'i fi baytihi wa rak'atayn qabla al-fajr, muttafaqun alayhi. Kiza amezihifadhi zitakuwa ngapi ukizihifadhi uzihesabu? Ni 10, au sio? Raka mbili kabla dhuhuri na mbili baada dhuhuri 4, mbili baada al-maghribi 6, mbili baada al-isha 8, mbili kabla al-fajri 10. Hizi ndio muakkada. Ameandika ba fi baiti fi baiti, lakini afdalia nyingi, yani swala za sunna zote afdalia nyumbani. Swala za sunna zote kuswaliwa bora nyumbani zote. Sasa zilizotolewa mkazo ni kabla alfajiri, ile kablia ya alfajiri, rakaa alfajiri zile tule mkazo nyumbani zile.
Swali nyumbani, na miongoni mwa sunna sallam anaswali zile, kisha hulaza ubavu wake wa kulia kwenye aliposwalia pale katika ardhi. Si kwa kulala, hulaza tu ubavu wake, kisha ndo anakwenda kuswali sunna. Na isha baadia uswalie nyumbani, ikiwa la kuwepesikia hilo. Ukihisi wewe ni mvivu, kwa sababu kuna watu wavivu, sina lugha nyingine, ndio hiyo hiyo, sina lugha nyingine. Akifika nyumbani tena limeishi. Akifika nyumbani akiwepo njana, anapiga simu tu, weka chakula tayari, nina njaa. Akifika nyumbani anakula, kamaliza kula, aliyojaliwa kheri na kwenda kulala. Ingine tena uangalia TV, au sio? Allah tuhifadhi. Lakini bora usalie nyumbani, ndio bora zaidi. Kadhalika dhuhur, yani swala zote za sunna bora kuswalia nyumbani, ili waone wale watoto, waone mama, nyumba ingie baraka. Lakini huwezi hivyo, usije ukakosa swali hapa hapa msikitini. Sawa. Na watu kama swali msikitini ndo mvivu we, mwenyewe tu unajifahamu. Kuna mwingine akifika ndani ya nyumba, namna watoto wanavyomvamia hatapata muda wa kuswali au nafasi, simuelewa. Au mtu anakaa kwao kumejaa mapicha, basi swali hapa hapa kwa salama yako. Ukifika kule ukifunga swala tu tayari mjomba wako aligraduate katika picha yake pale, na nako aligraduate katika picha yake, bora wewe swali nyumbani. Naktafi huna, wallahu a'lam. Tutaongea katika babu sujudi sahwi wa tilawati wa shukr. Wapo waliosema zipo 12 hizi arrawati, sawa. Zimekuja kauli mbalimbali. Ukirejea Umdatul Ahkami ametaja Imam Al-Maqdisi katika zile idadi ambazo zimekuja. Kadhalika Fiqh al-Muyassar nafikiri pia ametaja idadi tofauti tofauti. Kwa ukirejea kule utakuta faida zaidi biidhnillah tabaraka wa taala. Naam.